Msimu huu uliomalizika, Captain Tunda Man, tunaona Simba amecheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Haya kwako bado hayatoshi kama sehemu ya mafanikio kwenye msimu?
Yaani unaona, yani hata sisi mimi siwezi kufika fainali kwenye shirikisho nikaja kufungwa na timu ambayo nikaja kudraw na Coast huku, nikaja kushindwa, nikaja kufungwa na mtani wangu zaidi ya mara kibao, yaani anafanya anavyotaka. Kuna vitu mimi naona bado sisi hatuna timu ambayo ni strong kabisa. Mimi naona kwa sababu mimi mpira najua, mpira nimecheza kweli. Wewe huwezi kuniambia mimi sio kufika fainali sawa. Kufika fainali sio kigezo kikubwa cha kufanya wewe, kwa sababu umefika fainali basi ndio kiongozi ndio inabidi ajisifu. Hakuna hivyo. Kufunga kwanza na mtaji mara tano afu unasema umefika fainali, nini maana yake?
Kwa hiyo we hapa iliyokera zaidi ni kufungwa na mtani mara tano.
Cha kwanza kufungwa na mtaji mara tano, cha pili kufanyaje? Cha pili kukosa ubingwa mara nne mfululizo. Cha mwisho ambacho mimi nasema kabisa viongozi wako serious, mechi ya mwisho ya dabi ilikuwa ni mechi ambayo iko wazi kabisa.
Ndio.
Wewe unaona kabisa sisi ilikuwa mechi ilipangwa tarehe 8, ikatokea vurugu za 1 2 3 4 5, mechi ikaahirishwa. Watu wakasema hawachezi, ikafika dabi tarehe 18, tarehe 10 na ngapi, tarehe 15 ikapangwa. Yanga akasema pia hawachezi tarehe 15. Sasa mimi naambia viongozi tarehe 15 itakiwa Yanga wacheze mechi, si ndio bwana Oscar?
Ndio.
Ambayo ilipangwa na bodi ya ligi ichezwe, si ndio?
Ndio.
Okay, sababu gani ambayo ilifanya watu wasicheze mechi tarehe 15? Ya kwanza. Kitu kingine, kiongozi wangu mimi nauliza viongozi wangu sababu gani? Alafu kitu cha pili, sisi tulisema hivi hatuchezi tarehe 8 kwa sababu tumezuiliwa kufanya mazoezi, si ndio?
Ndio. Ndio.
Haya, tarehe 25 ilipangwa mechi tarehe 25, tarehe 24 sisi tunaenda kufanya mazoezi.
Sina hakika kama Simba alienda kufanya mazoezi.
Hakwenda.
Hakuna, hajaenda. Sasa hata kwenye press kwenye nini, kwenye pre-match meeting hajaenda. Kwa maana sisi hata kwenye ule kitu ambacho tulichogomea tarehe 8 ndio ambacho tarehe 25 kimetokea na timu imepelekwa. Hili swala ni swala la viongozi.